Ikiwa leo ni Novemba 25 mwaka 2021, kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, mshtakiwa wa tatu katika kesi ya ugaidi na uhujumu uchumi aliyekuwa komando wa JWTZ Mohamed Ling'wenya ameomba kuwasilisha barua mahakamani hapo ya kuomba kupewa vielelezo kutoka Kituo Kikuu cha Polisi Dar es Salaam. Ling'wenya ametaka kuwasilisha barua hiyo leo ambayo imepingwa na upande wa mashtaka ambao umefunga ushahidi wao kwa mashahidi wanne katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 mwaka 2021 ambayo inasikilizwa mbele ya Jaji Joachim Tiganga, ambapo shahidi Ling'wenya aliongozwa na jopo la mawakili wake. Ling'wenya alianza kwa kueleza jinsi alivyokamatwa akiwa mkoani Kilimanjaro, kuteswa kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam, ambapo ameiambia mahakama hiyo kuwa baada ya kukamatwa alipelekwa Kituo Kikuu cha Polisi Moshi, ambapo huko alifungwa pingu na kupitishwa bomba katikati ya miguu, hali iliyomfanya awe kichwa chini miguu juu. Akiendelea kutoa ushahidi wake, Ling'wenya amesema kwamba anaishi Kimara King'ong'o, ambapo alikuwa askari wa jeshi la wananchi, ambapo aliacha mwaka 2017 na baada ya kuacha kazi akawa anaishi Shinyanga, ambapo akapata kazi Mtwara kwenye kampuni ya Muhindi. Akiendelea na ushahidi wake amesema kwamba aliacha huko baada ya kupigiwa simu na Dennis Urio ya kwamba Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, anahitaji ulinzi wa VIP protection. Anasema kuwa anakumbuka akiwa Moshi Kilimanjaro Agosti 5 mwaka 2020, yeye pamoja na mwenzake Adam Kasekwa walivamiwa na askari polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Central Moshi, na kuongeza kuwa walifahamu kuwa waliowakamata walikuwa ni askari polisi baada ya kujitambulisha kwa majina yao wakiwa kwenye gari. Amewataja kuwa ni Inspekta Omari Maita, Afande Goodluck Minja, SP Jumanne Malangahe na RPC Ramazan Kingai. Anasema kuwa baada ya kufika Central aliojiwa na SP Jumanne pamoja na Inspekta Maita wakitaka kujua ni nini kiliwapeleka Moshi, na baada ya Ling'wenya kujibu alienda kwa ajili ya kazi ya VIP protection, hawakuridhishwa na majibu hayo, ambapo Maita alianza kumpiga huku akiwa amemning'iniza na baadaye aliweza kufungwa kitambaa na kurudishwa selo. Kuhusu swala la kushirikiana na askari polisi kumtafuta mtuhumiwa mwingine ambaye ni Moses Lijenje, amesema kuwa baada ya kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi cha Central Moshi hakuwahi kutolewa nje ya kituo hadi hapo alipoanza safari ya kuja Dar es Salaam Agosti 6 huku akiwa amefungwa kitambaa usoni, ambapo alisafiri akiwa na kitambaa hicho hadi alipofikishwa Dar es Salaam kituo cha polisi na kufunguliwa na Afande Goodluck. Anabainisha kuwa katika ushahidi wake huo kuhusu jina la kituo alichokuwa amesema aliambiwa na mahabusu aliyekuwa katika chumba kingine na kumwambia kwamba yupo katika kituo cha polisi Tazara, sehemu ambayo hupelekwa watuhumiwa wa ugaidi, na kumtajia baadhi ya watuhumiwa waliokuwa katika kituo hicho. Pia Ling'wenya amedai kuwa akiwa kituoni hapo alikosa huduma mbalimbali za kibinadamu ikiwemo huduma ya haja kubwa kutokana na askari aliyekuwa zamu kukataa kumsikiliza akidai kuwa Ling'wenya alikuwa kituoni hapo kwa maelekezo. Agasti 7 mwaka 2020 alipandishwa kwenye chumba cha juu kituoni hapo na kukutana na askari polisi wawili ambao aliwahi kufanya nao kazi na baadaye akasalimiana nao. Akaingia Inspekta Maita, SP Jumanne, Afande Goodluck na RPC Kingai pamoja na mpiga picha aliyekuwa na mrekodi Ling'wenya, ambapo katika chumba hicho aliojiwa na Maita kuhusu ni namna gani aliweza kupata mawasiliano na Mbowe na Moshi alifikaje kisha kurudishwa mahabusu. Anadai kuwa Agasti 9 mwaka 2020 Afande Goodluck akiwa na Inspekta Maita walimfunga tena kitambaa na kumpeleka kwenye gari na kuanza safari na kujua anapoelekea, ambapo akiwa njiani alitishiwa na bastola na Goodluck ambaye alimwambia kama akileta ujanja wangempoteza. Aidha, ameongeza kuwa katika muda wote huo mara ya mwisho kumuona Adam Kasekwa ni Central Polisi Moshi kabla ya kufungwa kitambaa, na baada ya hapo aliwasiliana kwa sauti tu. Ling'wenya anasema hatimaye safari yao ilifika mwisho na kufunguliwa kitambaa, ambapo SP Jumanne alimpa karatasi na kumtaka atumie jina la Johnson John na si jina lake halisi la Mohamed Ling'wenya kuandika katika karatasi hiyo. Akiendelea na ushahidi wake, Ling'wenya amesema akiwa mahabusu katika kituo Akiendelea na ushahidi wake, Ling'wenya amesema akiwa mahabusu katika kituo hicho cha polisi ambacho akijui aliweza kuzungumza na askari polisi Aliyekuwa zamu kituoni hapo ambaye alimwambia kuwa yupo katika kituo cha polisi cha Mbweni, na katika kituo hicho amefikishwa watuhumiwa watatu ambao ni makomando akiwemo Luteni Dennis Urio. Agasti 10 mwaka 2020 akiwa Mbweni alichukuliwa na kupelekwa katika chumba kingine akiwa na SP Jumanne na Inspekta Mahita, ambapo alipewa vitisho akitakiwa kusaini maelezo ambayo hakuyatoa yeye, ambapo alikubali kusaini. Baada ya kutoa maelezo hayo, shahidi huyo akapewa barua na upande wa mawakili hiyo ili kuweza kuitambua, na baada ya kuitambua aiombe mahakama kuipokea barua hiyo kama sehemu ya kielelezo katika kesi hiyo, jambo ambalo liliibua hoja kutoka upande wa jamhuri na kuwasilisha mapingamizi ya kupinga barua hiyo, ikiwemo kudai ya kwamba shahidi hana mamlaka ya kuwasilisha kielelezo hicho na shahidi mwenyewe hana sifa. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Ino TZA. Kesi imeahirishwa hadi hapo Novemba 26 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi.